Ona kama unataka kuniingiza kwenye shimo la moto. Nimekwambia hivi, ngoja kwanza nifanye uchunguzi, alafu tutafanya maamuzi. Naomba nikwambie ukweli na unielewe. Michael ni mfanyakazi hodari, lakini masuala yake ya binafsi tusimuingilie. Huo ndio udhaifu wake, naomba tumwache tafadhali sana, mke wangu.
Hilo ndo tatizo lako. Sasa basi, kama hutachukua maamuzi magumu, nakwambia tena, hisa zangu zote nitaziondoa kwenye ile kampuni. Sitanii. Nakwambia.
Sikiliza. Nilishakwambia usipite kwenye machimbo yangu. Yolanda, Yolanda, kuna kitu kitakukuta ninavyokuambia. Eh? Nitakupiga kila mbao siku nyingine wewe. Nimechukia, nimetibuka.
Hebu basi niambie machimbo yako ni yapi na mimi niuzie wapi ili nijue. Kwa sababu mimi napita barabarani sehemu yote yenye watu na wauzia uji. Basi wewe niambie machimbo yako ni yapi? Maana mimi siyajui machimbo yako.
Yaani wewe una matatizo sasa mimi vita baba yani wewe. Wewe kuna kitu kitakukuta. Sikiliza nikwambie kitu. Onyo namba 1. Marufuku kukatisha maeneo yangu tunayopigania. Nimepambania. Sio unanielewa vizuri? Nimepambania maeneo yangu. Mimi leo uji umebaki na udi nao. Anakuja nani? Anakuja nani? Anakuja nani? Eh?
Basi taratibu mama yangu anaumwa.
Taratibu kitu gani? Lazima niongee mimi namuogopa nani hapa? Eh? Mimi nani namuogopa? Uji umebaki huo. Anafanya na Mungu nao. Hakuna chochote cha kukwambia.
Yolanda,
Kwani unauzia watu hapo bwana wewe? Mimi na mkataba nao. Nikipita lazima upige uji. Vikombe vitatu vinne ni mama tia, wao wameshawashibisha ndio nini? Ndio nini sasa?